Wewe mimi mtumishi wako mimi.
Basi ngoja nikupe hata maneno ya hekima ya Bwana.
Mimi mwenyewe maneno ya hekima ninayo.
Hivyo vitu unavyovichukua ni madhabahu ya roho, eh? Ni madhabahu ya Mungu unavyovichukua hivyo. Unachukua vitu vya mtumishi wa Mungu.
Mimi mtumishi wa wauni sasa.
Utapata laana kijana.
Ninayo tangu nimezaliwa. Wewe vipi wewe?
Oh, haleluya. Tafadhali naomba unirudishie. Kijana. Baba, naomba vitu vyangu.
Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado lisimamia, nilipotaka kupina linkanipia, ukisema mwanangu hakuwa wijue tamu na chungu. Yanonikuta ya dunia, mama asijue mama, mama asijue, asijue, asitambue.
Shika.
Mama, hey, asijue mama,
Ondoka.
mama,
Wewe jikatae bwana.
asijue mama, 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 ai. Ola, riziki yangu kupatikana ni kwa ngija ngija, bana hatari sana. Na ndugu zote wamenigana, nimeshindikana, mi wananizima. Napambana kumla mamangu mjue, ndo maana mapambano yangu sitaki ajue, sitaki ajue, sitaki ajue. Ai, yanonikuta ya dunia, mama asijue mama, mama asijue, asijue, asitambue. Asijue mama, mama, asijue mama, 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 ai.
Shetani kubwa.
Ehe. Niambie mdogo wangu Kipimo. Maana naona wiki nzima hii mzee, kila nikipiga simu yako mara uko kule mara uko huku. Hatuonani baba.
Ah, brother, mambo yamekuwa mengi. Naweza kusema kwa namna moja au nyingine ile misheni yetu imefeli.
Imefeli?
Yeah.
Imefeli vipi?
Unajua yule binti mimi nilimsuka. Nimemsuka vizuri sana. Na akaondoka akaenda akakutana na yule mzee. Mzee akamchukua mguu mosi mguu pili mpaka kwake. Lakini walipofika pale anadai kuwa alitokea dada yake na yule mzee. Akamzuia yule binti kuingia ndani. Yaani akagoma kata kata akamfukuza. Lakini brother, yule mzee alishaingia kabisa kwenye mtego wetu.
I see.
Kama sio dada yake, miaka 30 ilikuwa inamhusu. Kwa sababu yule binti alikuwa na kila kitu. Yaani kwenye begi lake alikuwa tayari ana uniform. Na hicho kitoto ni kijanja kijanja. Yaani ni kibinti cha mission kweli.
I see.
Ila nikutoe hofu. Mimi nadhani plan A nimefeli, lakini nayo plan B. Na kwenye hii hawezi kuchomoka ise.
Tunakoseana adabu. Unaheshimiwa, hutaki kuheshimika. Heshimu heshima. Mimi nimekuja na maana. Haya mambo hata zamani yalikuwepo enzi ya mababu. Zamani wazee wetu walikuwa mtu akitaka kuoa anakafata kabinti kakiwa kadogo. Unapeleka ng'ombe wako, unakalea mwenyewe, mpaka kanakuja kuwa kakubwa unakaoa. Sasa maana ya kumleta hapa ilikuwa ni hiyo. Mimi nikachukua nije nako haka nyumbani hapa tukaekae kakiwa kakubwa nikaoe. Wewe unakatimua, unajua nimemtoa wapi yule? Kumbe wewe hutaki mimi nioe. Nimeleta kabinti kadogo kabisa kamekubali kuishi hapa. Akifika umri wa kuolewa anaolewa. Na tayari ana miaka 18 yule. Sasa wewe unamchukua, unanikosesha uhuru wangu wa kuamua mtu wa kuishi naye. Sinaongea na wewe.
Yaani hata kujibizana na wewe naona kichefuchefu. Maana jitu zima akili hauna. Unamlea nini huyu mtoto? Wewe una akili za kumlea huyu mtoto?
Aha.
Kama ulikuwa unamtaka basi ungefuata hizo process zote. Ukaenda huko kwao ukaniambia, tukaenda kujitambulisha, tukatoa hizo ng'ombe, ndio ukamlea, akakua, ukamuoa. Unaokota okota tu hata hujui. Mtoto mwenyewe hujui ametokea wapi, ametumwa nini. Wewe unataka kujiingiza kwenye matatizo, wewe mbona hujipendi?
Matatizo gani wewe umeweka wivu wa mawifi? Huo si wivu wa mawifi huo. Wewe hutaki nioe, unataka nikuoe wewe.
Unasemaje wewe?
Nikuoe wewe.
Mimi kitu ambacho nakiona, unajua siku zinazidi kwenda. Siku zinakwenda sana mzee. Mimi nahitaji tummalize tu yule mzee kama ambavyo tumekubaliana. Lakini tuko pale pale bado. Tufanye kama watu wasiojulikana hivi. Yaani hamna kitu kibaya kama tunafanya mission ya kumtia kwenye engo yule mzee, alafu ije kuonekana nimefanya mimi na wewe. Lakini angalizo lingine, kwenye kila unapofeli ndo pesa zinazidi kuondoka. Hebu jitahidi kadri ya uwezo kuplani plani nzuri ambayo itafanya tusizidi kutumia pesa nyingi. Au unasemaje katika hilo mzee?
Kwa hilo mimi nikutoe hofu brother. Watu ambao tunafanya nao mission, wewe unajua system yetu kubwa. Hatuwezi kufanya mambo ya kitoto.
Sure.
Trust me. Kwenye hili hawezi kutoka.
Basi sawa, mimi I trust you bro sana. Na katika hilo maana yake ni kwamba naendelea kukupa muda na imani kwamba utafanya vizuri tu. Hapa la msingi, kwa sababu niko tu mwenyewe, unajua nyumba inaboa sana ukiwa mwenyewe. Hapa nimekaa tu naona da. Naona kama napigwa na marungu humo ndani mzee. Sasa ambacho nakiona hapa, well, tupate time kubwa ya kudiscuss vitu vyetu. Kwa nini tusitoke kidogo tukapate 1 2 3 4 5 6 10 kwenda mbele, ikiwezekana asubuhi. Tunasemaje?
Haina shida.
Fresh brother, mimi bana I trust you sana kuliko chochote.
Unanikosea adabu.
Wewe ushanikosea adabu. Nini na wewe?
Unasemaje?
Nasema na mdomo pua inanungunika, unasemaje?
Kwani unamvunjia heshima dada?
Kashanivunjia heshima kitambo tu, hajaheshimu heshima. Ukiheshimu heshima, watu watakuheshimu. Tena nikosea adabu alafu unakuja
Twai.
Hebu ngoja kwanza. Poa. Sikia ujue.
Mtaniua hapa.
Sikia nikwambie ujue mjomba, mimi hao mazingira sipendi ujue, mimi nakwambia.
Mwachie, mwachie mjomba.
Oye, umeibana chini.
Mwachie unamuua.
Oa mjomba. Mimi hao mazingira siyapendi ujue, mimi nakwambia kweli.
Umeibana. Oye, oye mtoto.
Twaili mwachie.
Ah. Alafu mama mimi kitaka kufanya mambo yangu unanizuia ujue.
Wewe ukoje?
Ah.
Na wewe hata unakuwa bwana.
Nini unapanda juu na bwana haba huyu yana.
Huyu.
Hapa ili kitu kama.
Wa. Ah. Huyu mama anatakiwa afundishwe adabu bwana.
Shemeji.
Shemeji, umependeza leo. Sasa hapo ndo utakuwa mke mzuri na mke mwema wa Mazuna.
Alafu nikwambie kitu shemeji. Yaani ulivyo nikikuangalia ukivaa hilo shela sijui utakuwaje shemeji.
Kwanza kwenye harusi yako tusipatii picha. Yaani hiyo siku ya harusi kwanza nataka nijitenge sehemu nikuangalie shemeji yangu utakavyovimenya, lakini mimi mwenyewe nikiwa pembeni na vimenya. Una vimenya.
Humo tu.
Sipatii picha yake ya Mungu.
Yaani ukiacha na hiyo shemeji siku hiyo, yaani kama dafu tunachoma wenyewe shemeji. Yaani moja moto moja baridi.
Alafu siku hiyo mimi nahakikisha nzinga mkubwa wote namaliza mwenyewe shemeji.
Sasa uko tena mbaya. Sasa shemeji,
Hebu sikilizeni kwanza. Kilichowaleta ni nini? Au mna shida gani?
Tatizo shemeji, wewe hujaelewa. Yaani sisi tumekuja na breaking news, yaani kitu kipya iko shemeji. Mpe hiyo, mpe kodi aelewe.
Kwanza kabla ya yote ninavyokuambia huko, Mazuna amefurahi. Yaani sasa hivi ameshaweka mambo sawa. Sasa ninavyokuambia hapa, ninavyokuambia sisi hapa tumemwacha huko anafurahi, anatabasamu. Kuna picha yako moja hivi uliiposti, anaiangalia tu, ana scroll lakini anakuangalia wewe muda wote ninavyokuambia. Sasa nisikilize shemeji, sisi tusiongee maneno mengi, Mazuna ni wako. Yaani mpaka dakika hii tunavyokuambia hapa tayari, yani huko
Yaani kikubwa shemeji, wewe andaa shela tu na mipangilio pangilio hayo ya harusi hayo.
Yaani hiyo mimi naiona.
Msipige kelele kwangu, nyinyi mna wazimu.
Haya baba, karibu.
Asante sana mamangu. Shikamoo.
Marahaba. Jisikie huko nyumbani mwanangu. Hapa ni kwenu. Lakini nilikuwa nimekuita leo kwa ajili ya kuwa tufahamiane. Na ni vizuri ukanijalia jina lako nikakufahamu pia.
Mimi naitwa Mkojani bin Darweshi Tarabushi Kifaru. Hilo ni jina la utani, lakini nina jina langu lingine nitalisema mwishoni baada ya maongezi yetu.
Aha. Lakini babangu, itakuwa sio vibaya nikijua kuwa shughuli zako ni nini hapa mjini, kwa sababu binti yangu anakwenda kuishi na wewe. Sasa mimi kama mzazi lazima nijue baba huyu ni baba wa namna gani, anashughulika na nini, kazi zake zipi hapa mjini, yeye kama nani. Itakuwa vizuri zaidi.
Sisi ni watu ambao tupo serikalini, tunaishi kwa kutegemea teuzi, lakini pia tunajishughulisha na miradi mbalimbali. Mimi ni mfanyabiashara mkongwe, maana sio mkubwa, mkongwe katika taifa hili. Sijui umenielewa? Lakini pia katika biashara zote za zamani ambazo zilifanya vizuri, zamani wewe utakuwa unakumbuka mama mkwe, kulikuwa kuna nguo za ndani zinaitwa VIP. Watu wanasema VVP, zile nimeleta mimi. Lakini tukaongeza na zingine kwenye ukosi, yani ulikuwa ukiivaa ile chupi kwenye ukosi juu imeandikwa TMK. TMK mwenyewe ndio mimi.
Hivi nyinyi mmejia hicho au mlijia hayo? Na kuulizeni nyinyi, mlijia hicho au mlijia na maneno hayo?
Sikiliza shemeji. Yaani sisi kote kuanzia tumeanza mpaka tupo hapa yani. Lengo letu kitu kimoja shemeji. Yaani siku ya leo asubuhi tumeamka kukwavu kabisa yani. Kila chocho tunazopiga zimekaza vibaya mno shemeji. Asa tukaona tuja hapa yani shemeji utupe hata ile nani
Yaani 10 15.
hata 50 shemeji tukafanya mambo yetu yani ile ili swala la ndoa likae vizuri shemeji.
Yaani huko tunazidi kugongelea misumari.
Ona akili zao zilivyokuwa fupi kama vimo vyao. Wapumbavu wakubwa, shenzi wakubwa. Hivi nyinyi mna akili kweli? Eh? Mimi nimekuwa ATM. Mimi nimekuwa ATM. Eh? Nyinyi mnitapeli. Mjomba wenu Mkojani hanitapeli. Mazuna naye hanitapeli. Eh? Mimi ATM. Naongea na nyinyi hapo. Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Wapumbavu wakubwa nyinyi. Nyinyi mnacheza na akili yangu eh? Nakuulizeni kitu, mnacheza na akili yangu. Mnajua pesa yangu mimi naipataje? Pesa yangu ngumu sana. Tena ni ngumu sana. Sasa nikwambieni kitu. Tena mnisikize kwa makini. Nisipokuua wewe ama wewe, kama sio mjomba wenu Mkojani, kama yule sio Mazuna sijui. Yaani msicheze na akili yangu mimi. Tena msinichanganye kwenye kichwa changu. Msicheze na mimi. Pesa yangu ngumu sana. Pumbavu wakubwa nyinyi. Tena ya mwanzo na mwisho kanya kwenye nyumba hii. Vidokozi vibaka wakubwa nyinyi. Watu sio wametokea wapi?
Sasa kama utahitaji wasifu mwingine niendelee au umekutosha?
Je, Kuna utambulisho zaidi ya hapo, labda nikufahamu zaidi?
Niende mbali zaidi. Kama ushawahi kusikia kwenye mitandao kuna mtu anaitwa Tiffah Dangote. Ni mimi. Mamko ananichanganya yani, ujielezeaji wote wa bado hujamtosha. Naona kama nishamaliza. Ila kuna sehemu sijafika ambayo watu wengi wamekuwa wakilisikia jina langu pasipo kumjua mwenyewe. Unajua huu ni mwaka wa kampeni na ni mwaka wa uchaguzi. Ni muda sasa wa mimi kusonga front, watu waweze kujua mimi ni nani. Na wewe umeniita kwa kikao ili uweze kujua mimi ni nani. Mimi ni Abduli. Kama ushawahi kusikia Abduli mtoto wa mama, Abduli mtoto wa mama, ni mimi. So najichanganya, so unanielewa. Halo. Wapi? Ikulu. Mmeniita? Kuna kikao na Gwajima tena. Haya, nimeelewa. Itifaki imezingatiwa. Hebu nisindikize. Mama, nimeitwa Ikulu kule Kasuku hawaonekani.
Umeitwa Ikulu mwanangu? Haya, nenda, nimekujalia kwenda mwanangu.
Haya mama.
Unaenda Ikulu eh?
Naenda Ikulu sasa hivi pale. Wale tausi wamepotea. Sio najichanganya, sio niko sawa. Hapa mama bado siku ya harusi sasa hapa. Hapa leo kujitambulisha tu nimekuonyesha makali yangu. Siku ambayo nakuja kwenye harusi nitavaa joho hilo. Afrika na Mashariki hakuna.
Kweli?
Kama ushawahi kusikia Mfalme Gabuti wa huko Uarabuni.
Ndio. Haya baba, karibu.
Vipi tena? Mbona kama huko sawa?
Kaka, naanzaje kuwa sawa sasa kwa kile kilichotokea?
Dadangu. Unajua kuna muda inabidi ifikie usahau kila kitu ambacho kilitokea. Unajua mimi naye tumezaliwa watu wawili tu. Kwa hiyo mimi kwa tatizo lolote litakalokupata lazima mimi nihusike. Siwezi kukubali kumwona dadangu anahangaika, na ndio maana nimekuambia njoo tuishi pamoja hapa. Kitakachopatikana tutakula. Tukikosa sawa. Lakini nahitaji kukuona ukiwa na amani. Unajua bado sana. Bado una nafasi kubwa pia unaweza ukapata mwanamume mwingine na ukaolewa. Yule mwanamume aliyekuacha utapata mwanamume mwingine kama yule ulivyompata. Ila kikubwa unapaswa utulize akili, ukubali kuanza upya. Kumbukizi sasa. Unajua haya yote umeyasababisha wewe mwenyewe. Dadangu mimi anafumaniwa guest. Unajua hii ni fedhea sana. Na iliniumiza sana dadangu, sikufichi. Anyway, hayo yalishapita. Cha msingi sasa unatakiwa sasa hivi utulize akili yako. Ni wakati wako wa kutubu sasa, kumuomba Mungu wako akusaidie. Na usije ukarudia tena yale makosa uliyoyafanya. Kama ni mwanamume utapata mwanamume mwingine. Si unanielewa? Sasa kuanzia leo dadangu, sitaki tena kukuona unalialia. Sawa? Nataka nikuone mwenye furaha, una smile, unacheka kama zamani. Si tunaelewana?
Haya kaka, nimekuelewa.
Nakupenda sana dadangu, usiniangushe.
Nakupenda pia kakaangu.
Si unanielewa?
Nimeshakuelewa kakaangu.
Sawa.
Tuko pamoja.
Tuishi kwa amani, tufurahi, maisha mengine yaendelee. Wewe mwenyewe dadangu ni mzuri. Unaelewa? Shika hii itakutanzia matumizi yako madogo madogo. Kwa hiyo tulia. Mimi nakupenda sana dada yangu.
Asante kakaangu, nakupenda pia.
Usijali.
Mkojani. Simama. Asa ndo nini jamani?
Kuhusu nini tena?
Wewe unapenda kujitoa ufahamu wewe. Aya, kule kwa mama umefanya ujinga gani?
Yaani kuja kujitambulisha mbele ya mama yako ni ujinga?
Yaani sina maana hiyo. Wewe hujui kama umenidhalilisha mimi na umejidhalilisha wewe mwenyewe.
Katika lipi jamani?
Oh. Pale ulikuwa unaongea upumbavu gani Mkojani? Haya, wewe ndio Abduli, mtoto wa mama. Wewe huyo huyo ndio Tiffah Dangote. Wewe una miradi kibao hapa. Ya wapi? Ubongo wako unafanya kazi wewe?
Unajua hii hali waga inanikuta, lakini kuna muda najitahidi sana ila hakuna namna. Mimi nikwambie tu ukweli, nisaidie mpenzi wangu. Mimi nina shida ya afya ya akili. Kuna muda natamani kuishi vizuri katika jamii, lakini inatokea tu wakati natoka nyumbani nakuja pale, nilipanga maneno mazuri ya kuvutia na busara, nimefika pale nimesahau yote yote yote, sikuwa na namna. Kwa hiyo wewe nisaidie mimi.
Aya, ulivyotoka nyumbani ulijua kabisa nguo ulivaa nguo ya aina gani unakuja nyumbani?
Niliona kwa sababu mambo ya ukweni nionekane kama shehe. Wako anapenda mashehe mashehe.
Pale mama anajua kabisa kuwa sina mume, si wa robo wala nusu.
Na mimi nifanye robo tu nusu nisifike bana, mama asijue tatizo langu bana. Wewe nenda kamwambie mume wangu mtarajiwa, mtu wa utani utani na nini, ana vitu vingi kichwani pale alikuwa anakuchekesha chekesha tu ufurahi.
Eti, si umemdhilishia mwenyewe jamani? Si umemwonyesha kabisa ujinga wako kichwani? Unapenda kunidhalilisha Mkojani, sijui upoje.
But sorry, I'm sorry my baby.
Mimi naenda kumwambia nini mama?
Kaambie ndo alivyo. Mungu akuumbavyo ndivyo ukavyo hivyo hivyo. I'm sorry. I'm sorry my love.
Kwa lili langu.
Sio mmekosea nini pale Arabi? Lakini ule uongo nao nimeuzidisha. Sasa nikajichanganya hadi nikajitamia Tiffah Dangote tena. Ila kiuhalisia nimejichanganya. Sasa ndo mambo ya machawa. Kuna mmoja zamani alianza akasema nataka kumzalia bosi. Mwingine naye juzi kaojiwa akasema ana mume wake. Tukiwapiga vizuri wale watasema yule anamzalia bosi kwa mfumo gani? Huyu mwingine mume wake jina anaitwa nani? Mara nimejichanganya hadi nimejiita Tiffah Dangote, uchawa kazi. Lakini haina noma bana. Ajali kazini, bonge la piskali talipata tu hivyo hivyo tu bana.
Duniani sijaona mfano kufanana nawe hakuna. Hapa duniani radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni, kwenye maisha yangu kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana. Ayeye, najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda nikalipia, ukisema mwanangu na kuwa wijue tamu na chungu,